Kitu gani kinachofanya mkono wa Bwana? Ni kitu gani kinachochokoza mkono wa Bwana uwe juu yako? Tunasema what provokes the hand of God? Ni kitu gani kinachofanya, kinachomchochea, kinachochochea ili mkono wa Bwana uwe juu yako? Mwambie jirani yako unasikiliza vizuri. What provokes the hand of God to be upon you? Ni kitu gani kinachochochea mkono wa Bwana uwe juu ya watu wake? Maanake tumetofautiana. Unajua, nimekuja kuona tumeokoka siku moja, lakini namna ya kutembea na Mungu tunapishana. Haleluya. Ni kweli tunaweza tukawa tumeokoka mwaka mmoja, lakini kuna tofauti kati ya maisha ya watu. Zile tofauti ni kwa nini? Ni jinsi mtu anavyotembea na Mungu. Na Mungu ndio hapo tunasema ana upendeleo. Kwa yule ambaye amejitoa zaidi kwake, Mungu ataonekana kwake zaidi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wanasema Mungu hana upendeleo, lakini Mungu ana upendeleo kwa yule ambaye anayejitoa zaidi kwake, kwa yule aliyemaanisha zaidi kwake, Mungu ataonekana kwake zaidi. Amen. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, kumpenda kwako Mungu, kutembea kwa wokovu kwako, fanya maamuzi. Usingojee watu wakusukume sukume. Usingojee uchochewe chochewe na mchungaji ama na viongozi ya kwamba njoo kanisani, fanya hiki, mpende Mungu. Umeamua we mwenyewe, ni faida kwako mwenyewe. Mimi nimempokea Yesu nikiwa binti na mpaka sasa ni mzee. Mungu jamani ni wa kweli. Mungu haangushi watu. Nimemwona Mungu, nimeziona baraka za Mungu, nimeuona mkono wa Mungu. Kwa hiyo kaza kutembea na Mungu, kaza kumpenda, usikae nyuma, tembea ukiwa mstari wa mbele. Hallelujah. So what provokes the hand of God? Namba moja, kitu kinachofanya mkono wa Bwana uwe juu ya mtu na Mungu ajidhihirishe kwake ni upendo wa mtu kwa Mungu na kujitoa kwake. Our love and our commitment. Your love and your commitment to God. Yule kijana aliyekuwa tajiri akamwendea Yesu akasema, nifanye nini ni urithi uzima wa milele? Akamwangalia, akamuuliza mwalimu, akasema, akampenda, akasema shika amri. Akasema nimezishika hizo tangu nikiwa mdogo. Na ni kweli alikuwa amezishika. Na Yesu akasema ni kweli. Lakini Yesu akaangalia akasema kuna kitu kimepungua kwake. Akamwambia nenda kauze ulivyo navyo alafu unifuate. Lakini akashindwa. Unajua ni nini? Alikuwa hayuko committed. Alikuwa hayuko committed. Moyo wake ulikuwa hauko kwa Yesu. Ni kweli alishika. Ni kweli jamani, wote tumeokoka hapa, najua. Lakini commitment yetu kwa Mungu, upendo wetu kwa Mungu unatofautiana. Ndio Biblia inasema, akasema ni amri gani kubwa? Akasema mpende Bwana Mungu kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Je, ni kweli kila siku tumeamua ndani ya moyo wako, umeamua kumpenda Mungu kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, wakati wote? Ni kweli tumemaanisha? Amen. Mwambie jirani yako, maanishe, umaanishe. Na Biblia inasema utajuaje unampenda Mungu kwa moyo wako wote? Anasema upendo wa Mungu unatubidisha. Mchungaji, utajuaje watu wako wanampenda Mungu? Tunapimaje sisi wachungaji? Tunaona ile bidii ya mtu, tunaiona ile bidii ya mtu kwa kanisa.
Kwa maana Mungu hatumuoni, lakini tunaona ile bidii yako. Kwa maana ukiwa umejaa upendo wa Mungu, lazima uwe mtu wa bidii kwa mambo ya Mungu. Hauwezi ukasema na Mungu jamani, jamani nampenda wapendwa na wapendwa, lakini hatuoni bidii yako. Haleluya. Na Biblia inasema mahali ambapo hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Hauwezi ukasema nampenda Mungu, lakini kutoa zaka kwako ni shida. Haleluya. Jamani, mbona kumekuwa kimya sana? Mnanitisha. Yaani kama una struggle kutoa zaka, siendi kwenye sadaka, kwa maana kwenye sadaka ni hiari na zaka ni lazima. Lakini kama tu una struggle kutoa zaka, upendo wako kwa Mungu bado. Nimekuja kukumbusha, your love and your commitment to God will provoke his hand to be upon you. Hallelujah.